Naam, ni matumaini yangu mzima wa afya, mtazamaji wa Television Tumaini, karibu sana katika kipindi cha Tumaini Jipya. Tuendelee kukumbushana masuala mbalimbali yanayohusiana na maadili yetu, maadili ya Kitanzania. Lengo ni moja tu, kuifanya jamii kuwa bora na dunia yetu kuwa paradiso. Karibu sana tuzungumze kuhusu maadili. Leo nipo na mama kama kawaida, Mama Anita Mtasiwa Kiwele. Habari yako mama?
Nzuri tu za kwako.
Salama, heshima yako tunasema.
Marahaba.
Haya, karibu sana.
Asante sana.
Haya, lakini leo tena tupo na mwanasaikolojia Semeni Lukaga.
Naam, asante sana.
Karibu. Habari ya kupotea utokako huko?
Nzuri, nashukuru Mungu.
Ah, umepotea.
Ah, nipo ndo maana nipo leo hapa.
Michongo. Wanasema michongo, au sio? Haya, karibu sana.
Muda mchache mambo mengi.
Mambo ni mengi.
Yes, yeah.
Karibu sana, tumekumisi sana.
Nashukuru sana.
Bila shaka mtazamaji naye amefurahi kukuona tena.
Asante sana. Yeah, asante sana.
Basi mambo yanakuwa safi kabisa. Mada yetu ya leo mtazamaji, tunaangalia maadili katika mahusiano. Maadili katika mahusiano. Mahusiano gani hayo? Usiondoke pembeni ya runinga yako. Mimi ni Mary Bintu Yuda, mwenzangu ni Simon Peter aliyesimama upande wa kamera. Tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa. Maadili katika mahusiano, mama. Maadili katika mahusiano, unaelewa nini ukisikia hivi?
Kwanza leo nimefurahi sana, hapa kuna gender balance. Na hakuwezi kuwa na mahusiano bila gender.
We.
Leo mwanasaikolojia umepiga ikulu leo.
Kweli. Mm,
Amekufurahisha.
Karibu sana.
Alafu kama mmemechimechi pinki pinki hivi.
asante sana. Ah,
Si unajua tena watu
Niambiana nini?
eh,
wenye mavision.
Mambo ya mahusiano, mama na mtoto.
ah,
Basi leo mahusiano tunaongelea kuhusu mahusiano. Mahusiano yako ya aina mbalimbali. Mahusiano katika tu urafiki, boyfriend na girlfriend.
Wazungu wanaita.
Mahusiano yale yanayoelekea kwenye uchumba ambayo yanalenga sasa kuja kutaka kufanya mikataba ya kudumu.
Okay. Ya kuingia katika ndoa.
Kuna mahusiano sasa tayari mtu already engaged tayari.
Yeah.
Tayari ameshapata engagement nini, kwa hiyo wanataka yani mipango imeanza, vikao vimeanza.
Mchakato.
Huo nao ni mchakato peke yake. Ni tofauti na ukifunga ndoa tena baada ya kufunga ndoa.
mm,
Na wengine ambao hata hawajafunga ndoa lakini juu kwa juu wameanza mahusiano na kuanza kuishi kabisa.
Okay.
Wanaishi kama ndoa, lakini hata kama mkataba hujawa wa kisheria, lakini wanaishi, wanahusiana kama vile watu wa ndoa na kila kitu kama watu wa ndoa na matekelezo yake ili kuwe na furaha na amani kama watu wa ndoa.
mm,
Okay.
Sasa hapo napo huwa kuna maadili yake. Katika hivi nyanja hizi tatu nne kuna maadili yake ya aina tofauti.
mm.
Haya. Tuanze sasa. Maadili baina ya msichana na mvulana katika mahusiano ya kirafiki, namna gani anamong'onyolewa hapo?
Wale wa stage ya chini.
Yaani girlfriend and boyfriend, wazungu wanaita.
Girlfriend and boyfriend.
Yes.
Unajua kuna kitu kinaitwa natural, yani nature, mvuto. Watu wako form 2, form 3, form 4 wanakuwa na mvuto. Sasa maadili yako
Kumbe ni mvuto ule ukaribu.
unaitwa mvuto kati ya mwanamke na mwanaume, na wenyewe sasa wameshaanza kufunguka macho kama Adamu na Eva hivi walivyofunguka, kumbe hatujavaa na nini basi na
We. Na wao ndo wanapofunguka.
walikuwa wanakaa pamoja, yani ilikuwa kawaida watacheza wote even the whole day. Lakini kuna stage sasa wanaanza kuwa na mvuto, wawili wawili wanakaa pembeni, wawili wawili wanakaa pembeni. Ndio hapo mahusiano yanapoanza ya girlfriend na boyfriend. Na hapo sasa ndio kuna maadili yake. Na maadili hayo yatatokana, je, ni wanafunzi? Je, ni wanachuo? Je, ni wa dini gani, madhehebu gani, au hawana dini? Je, wanavuka mipaka? Hasa maadili makubwa ambayo wazazi tunakasirishwa ni ile kuwa na girlfriend na boyfriend. Kwa wazungu wenzetu sio mbaya, Kwa sababu anaambiwa kabisa don't dare to do adulteration, yani msijamiiane, wanaambiwa kabisa.
Okay.
Lakini sisi tunaficha ficha tu, sitaki uwe na boyfriend na nini na nini, kumbe unachoogopa kwamba watajamiiana. Sasa kwa nini usimwambie kabisa?
Okay.
Mm.
We kama unamvuta na mtu fulani umempenda, kaeni hivyo marafiki, msome pamoja, mdiskasi, mtafutiane vitabu, mambo mengine baadaye huko mbele. Ehe, sasa mnawaambia kabisa, mnaweza kufikia mvuto mpaka mkawa mnataka kujamiiana. Hapo ndio mtaacha shule, mtaacha chuo na msije kuoana, mmeshaharibu future.
Mm.
Wanavunja maadili.
Wanavunja maadili sasa, yaani wamevuka mipaka.
Mm.
Mwanasaikolojia, unayazungumziaje haya mahusiano kisaikolojia?
Kisaikolojia of course, upendo ni kitu ambacho kwanza ni nature, ni asili. Yaani kupenda sio kosa, sio dhambi.
Sio dhambi.
Yaani kupenda kupo tu. Ni kitu ambacho yaani ukinunui wala utumii gharama. Mtu asikuambie ana upendo kwa sababu anatumia gharama ili akupende au ili wewe umpende. Ni vitu ambavyo ndo unakuta sana sana vinaingia kwenye kuvunja maadili. Lakini tunasema kwamba kutokana labda na nyanja. Kwa mfano mimi sasa hivi hata wazazi wangu sio rahisi kuniambia kwamba hatutaki hayo mahusiano, kwa sababu kwanza wanajua nishaimarika kiakili, nishakuwa na utambuzi, ninafahamu. Kwa hiyo napoenda kuwaambia wataniuliza machache tu kuliko wakati kipindi kile niko darasa la labda niko form 2,
Mara saba hivi form 2.
Form 1 na form 2 ndio mahusiano yenye shida hayo.
labda form 2 kipindi kile wangeweza kunihoji mambo mengi sana, lakini kwa sasa hivi inaweza ikawa ni simple tu, umemwelewa? Ndiyo nimemwelewa wazee. Umemwelewa kweli?
Unamjua?
Unamjua vizuri?
Background yake, hobi zake,
Unamfahamu? Ah, bana mimi nilipofikia hapo ni kwa kweli nashukuru Mungu, lakini mengine tutajua baadaye.
Mimi nimedondoka.
Kwa hiyo kisaikolojia upendo ni kitu ambacho tunasema ni natural, ni nature ile, ni asili. Akiundwi kutoka kwenye makundi makundi ya vitu vingine ndo kitengenezeke.
au watu wajadiliane ndio waseme husianeni.
Kwa sababu eti nyinyi basi kweni pamoja, ni kwamba mtu tunaita mtu ni social being, ni mtu wa watu. Yaani tukishasema mtu tunajua huyo kwanza kazaliwa, hata kama wazazi wake hawapo, kutakuwepo mjomba, atakuwepo shangazi, alafu atakuwa na majirani, atakuwa na watu moja mbili tatu. Kwa hiyo ile ni social, huyo mtu ni social being, ni mtu wa watu, yani lazima awepo tu. Kwa hiyo upendo huwa ni kitu ambacho ni automatic na kinajengwa kutoka wapi? Kutoka kwenye haya mahusiano ya madogo ambayo kumsaidia mtoto akiwa anataka labda kwenda short call au long call, kumsaidia mtoto, kumvalisha nguo. Kuna watoto anatamani avae mwenyewe, lakini unapomvalisha unajua unampa kitu kwamba hivi kwa nini mimi asingeniacha tu nivae mwenyewe? Anakuwa na kuna siku unamkuta mtoto keshavaa nguo, afu kuna nyingine tena anachukua anataka anaforce avae. Yaani ile nature, upendo. Sasa kile kitu anakuwa anakiona kama, kwa hiyo ile inakuwa inatoka hatua kwa hatua kwenda kwa watu wengine, anasambaza. Hata yeye mwenyewe anapokuwa anakuwa lazima awaonyeshe watu kwamba mimi niwahi kufanyiwa hiki, niwahi kufanyiwa, kwa sababu kile unachomwekea kichwani ndicho atakachokiotesha yeye na ndicho kitakachozaa matunda na kutoka.
Yaani hapo mwanasaikolojia ni kwamba hiyo unavyosema kutaka kumvalisha na nini, yani kumprotect, lakini yani hiyo inaanza any human being anapenda uhuru, anapenda freedom.
Naam. Eh, anapenda. Ndio.
Nguo inavalishwa vile vile unapomvalisha, nataka nivae mwenyewe. Hamjawahi kuona watoto wa namna hiyo?
Wapo wengi, wapo wengi.
Basi ile wanaendelea nayo mpaka stage, niache nichague mwenyewe mtu nayemtaka.
Eh,
Okay.
Mpaka mnaweza hata mkagombana, kumbe nyinyi mnamshauri ile mipaka na nini na nini, lakini anasema kwa nini, I'm a grown up above 18.
Kwamba vaa hivi, mtavaa mwenyewe. Eh.
Hivi na ile mtu kuchaguliwa mtu wa mahusiano kuwa naye, kuletewa kwamba Mary sasa wewe ni huyu, umeletewa na wazazi, hiyo ni sawa?
Sio haki kwanza, katika haki za kibinadamu Ambazo mimi ndo nitaungana nao mkono watu wa haki za binadamu kwenye swala hilo. Ni hatari sana. Whoever, mtoto umemzaa mwenyewe umemnyonyesha, lakini usithubutu hata kumuonyeshea tu hata nini. We angalia tu, mwanangu angekuwa na huyu mwanamke huyu angemfaa. Waache waonane wenyewe. Wache waonane wenyewe. Tena usimkaribishe karibishe nyumbani ili amuone. Anaweza akapata mvuto, ule mvuto wa kiubinadamu, wa mahusiano.
Ile nature ile.
Akaja akamuoa wakati vitu vyake vya msingi vyake yeye binafsi anavyotaka kufanya analysis hajavifanya.
Kwa nini ni hatari? Kwa nini ni hatari?
Kamtamani tu. Ni hatari kwa sababu yule anaweza akamtamani, akamchukia, akamchukua. Sasa wakianza kuishi ana vitu labda namna tu style yake tu ya kuongea. Ananidharau. Mary hivyo ulivyokaa, unavyoongea. Mama mkwe yule kakupenda, ka Mary ndo kangekuwa kamkwe kangu. Kumbe mwenyewe mtoto wake anamuona Mary anaringa, mwangalia anavyoniangalia. Na jinsi anavyozidi kukuchoka ndo anavyozidi kuona kwamba una madharau zaidi kuliko ile excitement ya mwanzo.
Maneno haya. Unatazama Tumaini Jipya mtazamaji, ina mada yetu leo inasema maadili katika mahusiano. Tunaangalia maadili katika mahusiano. Kuna mahusiano mengi, lakini hapa tumekuwa tukizungumzia mahusiano ya kirafiki mwanamke na mwanaume, si ndio mama? Haya, na mwanasaikolojia akatuambia naye kwa upande wa kisaikolojia imekaaje, lakini hebu nirejee kwako mwanasaikolojia, ili la kuchaguliwa mtu wa kuwa naye kisaikolojia limekaaje?
Naam. Of course unalazimisha unakuwa naye.
Mwingine hata kama umekataa lakini unalazimishwa na unakuwa naye, yani umetaka hujataka.
Na hiyo kipindi cha nyuma hiyo imekuwepo sana, na haikuwa mwanaume wala mwanamke anayechaguliwa.
Mungu aliachika.
Lakini kuna watu ambao walichaguliwa zamani ndio wametuzaa sisi mama pia.
Okay.
Au sio mama mlezi?
Walichaguliwaga wapi?
Wapo.
Na wapo mpaka leo.
Wapi?
Wapo, yes.
Kanisani. Labda kanisani.
Ya, lakini tunasema katika saikolojia, mimi naona kuna mapungufu pia kwenye kisaikolojia.
Misheni.
Kwa sababu unajua mtu ambaye mimi niko idle nyumbani. Kwa mfano msichana yuko nyumbani anaosha vyombo saa hiyo. Baba anakuja anaita pale, njoo huku. Taarifa ya kushtukiza hii. Alafu anafika anaambiwa, wewe wageni hapo wanakuja kesho hapa. Mtoto wa fulani atakuja hapa, utamuona, kuna utaratibu 1 2 3, yule anatakiwa akuoe.
Wapi?
Unajua ile taarifa ndio inayovuruga. Inawezekana wale walishaonana kule sokoni. Wanaonana huko kwenye kuteka maji, si wapi. Anamuona wanaelewana, lakini kitendo cha kumwambia yule ndo atakaye kuwa, kisaikolojia lazima inamvuruga.
Umeshamtisha.
Umetaka utamuoa.
Umemnyanyasa.
Kwamba kumbe inawezekana hata yule wakati ananitazama labda taarifa ilikuwepo, kumbe
Alikuwa anajua.
Sababu.
maskini wa Mungu hajawahi kutokea. Na ndio maana wakati mmoja nilikuwa nawaambia watu kwamba hakuna mtu ambaye hajawahi kufanyiwa ukatili kisaikolojia. Mimi tuko kwenye basi unanikonyeza ili iweje? Kuna mtu anatoka pale anafurahi, yule alinikonyeza. Kitendo cha kunikonyeza tu mimi mahangaiko yale nayo waza hivi, huyu namba siwezi kumuomba, kashukia wapi, mimi nimeenda kushukia wapi? Kile kitendo kisaikolojia ni manyanyaso ya kihisia.
Manyanyasa.
Yaani hiyo subiri. Hiyo ni mwanamke akimkonyeza mwanaume ama mwanaume?
Popote awe mwanamume kumkonyeza mwanamke, wanawake wanakonyeza wanaume
Wote wanakonyezana watu wote.
Kwa hiyo unamnyanyasa mtu hivyo.
hivyo mno hiyo unanyanyasa, yes, psychologically.
Yaani wewe kukonyeza sio lazima labda mtu afanye hivi nini. Hata akikuangalia pole pole tayari
Kuna namna tu anakutabasamia tu, si mtu anakuta
Unaona hili jicho sio la kawaida hili.
ameshakukonyeza.
hivyo wewe ndo.
Pozi sio
Kwa hiyo kisaikolojia tunasema wakati mwingine inakuwa ina cut off ile hali ya hata mtu basi ingekuwa wameonana wao, inawezekana level ingeongezeka ikawa nzuri kuliko kupeleka taarifa utakuwa na huyu. Yaani maamuzi yangu mimi sina maamuzi.
manyanyaso katika mahusiano.
Alafu yale ni maisha ambayo katika rekodi za maisha huwa tunapenda watu kuwa huru, kuwa free.
Okay.
Najua niko chini ya sheria baba, mama na watu wengine, lakini lazima kuna mipaka ili mimi nikipeleka matatizo yangu wanisikilize.
Mama, lakini wawe na mipaka.
Sio basi iwe kwamba tulikuchagulia yule waliomchagua ni sahihi, mimi nikikosewa siwezi kushtaki kwa sababu wale waishamtambua yeye ni mtu mzuri. Kwa hiyo psychologically watu wengi wanaumia na wanakwazika sana.
Na nakuharibu.
Sidhani kama leo wapo.
Haya, mtazamaji, mambo hayo ya kisaikolojia zaidi.
Yeah.
Tumaini Jipya ni kipindi hewani, mada yetu ni maadili katika mahusiano. Wakati huu tunakwenda mapumziko, tutarejea, usiondoke.
Nyumba bora hujengwa na mwanamke, lakini pia mwanamke huyu huyu ni pambo la nyumba, na panapo haribika kitu kwenye familia, mwanamke huwa wa kwanza kukulaumiwa. Tukutane hapa hapa kujadili kwa kina. Karibu kwenye Nyota ya Mwanamke.
Nyota ya Mwanamke, Jumapili saa 8:30 mchana na marudio Jumanne saa 3 kamili usiku hapa hapa Tumaini Television.
Na mtazamaji, nimerejea tena kipindi hewani ni Tumaini Jipya, na nipo pamoja na mwanasaikolojia Semeni Lukaga pamoja naye Mama Anita Mtasiwa Kiwele, mzazi na mlezi, akiendelea kutufundisha masuala mbalimbali yanayohusiana na maadili yetu ya Kitanzania. Lengo ni moja tu, kuijenga jamii yetu kuwa bora katika maadili yetu ya Kitanzania. Mada yetu ya leo ni maadili katika mahusiano, maadili katika mahusiano. Na wakati huu tunatazamia sasa maadili katika mahusiano ya uchumba pamoja na ndoa. Hii imekaaje hii?
Kwenye uchumba hii ilivyokaa Mary, mi naipenda hiyo kabla mwanasaikolojia hajaongea.
Ehe. Ehe.
Kwanza hiyo mahusiano ya uchumba, pale ndio unafiki unapotembea, unafiki, uongo, yani mtu mchumba wa mtu huyo, mchumba wa mtu huyo,
Uchumba, yes. Ah, unafiki tena? Eh. Ehe.
Yani hiyo ina hasara sana wakija kuanza kuishi.
Hasara inatoka wapi?
Inatokana na kwamba ule unafiki aliyokuwa anajinyenyekesha inakuja kuprove baadaye. Sasa maigizo si yanachoshaga, maigizo nayo yana muda wake.
Wrong. Okay. Yana mwisho.
Sasa akija akianza sasa action za ukweli, ugomvi, magombano, mpaka hata kuuana, hatari sana. Bora mtu uonyeshe hata katika uchumba true color.
Uhalisia wako, yes.
Kama we mkali sema, kama we upendi mtu anywe pombe mwambie mapema. Upendi mtu asiyekuwa na bajeti ya muda, asiyekuwa na bajeti ya pesa, asiyekuwa na bajeti ya ratiba, mwambie mapema.
Asiye kujali muda wako.
Asiyekujali muda wako. Make kuna mtu midamu tu mke wako basi we ratiba saa hizo umetaka Mary njoo hivi hivi nishushie shati nifanyie hivi.
Maisha hii.
Kuwe na muda, muda wa maandalizi ya nguo, muda wa maandalizi ya nini. Mwachie mama akae jikoni abuni apike vitu vyake, sio unamuitaita huku kumuuliza vitu vya watu gani nini, yani kuvurugana ratiba. Mtu ambaye yuko systematic. Kwa hiyo katika ule uchumba ule inabidi watu yani kuwa extrovert, yani jionyeshe ulivyo, at least ina faida sana kwako baadaye.
Sawa sawa. Kwa wazi.
Vile vitu vya msingi ambavyo vipendi, bora uanze kumpenyezea jamaa. Maana uchumba wa zamani sio wa sasa hivi. Wa sasa hivi watu wanatoka outing, wanakaa wanajadili, wanashiriki makongamano, labda wanakuwa pamoja.
Yeah, of course.
Onyesha kwamba wewe uko courageous, onyesha kwamba wewe una confidence. Kuna mtu mwingine yani anakuja kumuoa mtu anakuta umesimama Mary, una present watu 1000.
Nilimuona hivi kumbe yuko hivi.
Kumbe Mary naye yani eti kimejitokeza pale siku hiyo kinajitia kuongea.
Kumbe ndo yuko hivi.
Yani ni ushi sana. Kumbe yuko hivi. Yani ni kosa hilo. Sasa ungemuonyesha hivyo kwamba yani upo kazini, unajiamini and you can do it, you can dare.
Nipo kazini. Yes. Yeah.
Ajue mapema, anajua mtu wangu aina fulani, kuliko aje asikie Mary alivyoenda Mwanza kafanya 1 2 3.
Anafanya kazi gani? Okay.
Wengine hiyo ni issue mpaka kuachana.
Okay. Maadili yanavunjwaje hapo katika uchumba?
Yani si ndio ile kujinafiki, yani uonyeshi kara zako, uonyeshi rangi zako, au sio?
Okay. Uwe mkweli.
Kweli kabisa, yes.
Mwanasaikolojia hapo hapo ndio uvunjifu wa maadili, yani uongo, kuishi kimaigizo ili kusudi tu mtaone mpole, mnyenyekevu. Mke mzuri sio lazima awe mpole.
Mke ni mzuri, sio awe mnyenyekevu.
Hata ukiwa mkali, hata ukiwa mkali kuna namna, ukiwa mzuri, kuna namna, yes, yeah, kuna namna ya uzuri.
Hata akiwa mkali, hata akiwa chakalani na nini, kama mtu mzuri ni mtu mzuri tu.
Uzuri wa mke ni nini? Ni upi yani? Uzuri wa mke ni upi?
Ndipo vingi.
Kwanza, cha kwanza kabisa, uzuri wa mke true love. Katika hali ya shida na hapo magonjwa na afya, hivi vitu vitano kama vile Biblia, yani kiapo kile kinavyoongelewa katika sehemu zote, ndio hapo ndio huyo mke mzuri.
Na raha, magonjwa na afya cha ndoa.
Kwenye shida uko naye, kwenye afya uko naye, kwenye magonjwa uko naye. Na magonjwa sasa hivi yako ya aina nyingi, yako magonjwa ya akili, mke anaweza kukukimbia, eti anasinzia, mkikaa tu mnaanza kula, amesinzia. Mimi siwezi bwana.
Yeah. Yeah.
Uvumilivu unatakiwa.
Saikolojia.
Uvumilivu, afu subira. Mtu tumekaa miaka 20 hana hata kiwanja. Wewe uliolewa na kiwanja, saizi kwanza unalala nje. Na kuridhika, kutosheka, kuwa na mipango ambayo ya pamoja inayofikika. Yote hayo ndio maadili. Lakini kuwa na mipango sasa ya peke yako, ya kichini chini, huku na mke wako mnajadiliana hivi ya kichini chini.
Ya chini chini,
Kwanza watu wa namna hiyo wamesha prove failure kwenye maisha kabisa.
hakuna baraka
Mimi ndoa yangu ina miaka 42, naweza nikakwambia hata nimeona wengine, yani vitu vya kichini chini havikusaidii, ni vya hatari, vinakunyima uhuru.
Wao ni kufunguka, kuwa wazi, kila kitu kiwe free.
Funguka wazi, relax. Mko hamna nyumba, kaeni nini, hamlali nje, hamdaiwi labda kodi, mnakaa hata nyumba ya wazazi wenu isiwe tabu, kaeni si kwa wazazi wenu.
Yes.
Na nyinyi si mna vyumba vyenu. Mimi kwa kweli yani nimeshaona watu wengi hata magonjwa ndio kupima, moyo umetanuka, pressure kwa sababu ya kiherehere.
Misongo ya mawazo, depression.
Nataka niwe kama hivi, kama wakina fulani wana benzi, wana ni ujinga huo, matamanio, tamaa na mashindano.
Matamanio na kutamani ni dhambi pia.
Yeah.
Mwanasaikolojia unasemaje?
Mimi naweza
Maadili katika uchumba na ndoa.
nikaongezea hapo kwa kitu kimoja ambacho naweza nikasema ndio hayo mahusiano na uwekezaji. Sometimes maadili yanaweza yakawa yana kwenye mahusiano.
Uwekezaji unanifurahisha hiyo.
Unajua kuwekeza, yes, na sometimes ndo nilikuwa huwa napenda kusema kwamba sometimes mtu anayeumia sana kwenye mahusiano ndiye anayevunja maadili ya mahusiano, na yawezekana asijue kwamba wakati anafanya lile tukio ambalo alitumia sekunde 3 kutuma pesa kutoka benki kwenda kwenye namba ya fulani ili ampe milioni 20 afungue biashara, ilichukua sekunde kadhaa.
Nimewekeza.
Hawezi kukumbuka zile pesa, atakumbuka maamuzi ya ile time anaanza kuweka namba hii natuma kwa nani na imeenda. Sometimes unakuta ana shida na milioni 20, lakini maamuzi niliyafanya nikiwa na hali gani? Yaani anashindwa kuuliza, kujikuta kwamba wakati ule alikuwa anawekeza. Sasa watu wengi anapokuwa amewekeza kwenye mahusiano yanakuja kuharibu, yanakuja kuleta shida ya maadili kwenye mahusiano, kwa sababu anayewekeza sana ndiye anayeumia. Tumesikia watu wanasomesha wachumba, baada ya mchumba kusema kwamba bwana, mimi na uwezo wa kurudishia pesa zako. Ni wachache wanaokubali kwamba haya, nipe hizo hela. Wachache, yani atasema tu kama sana atasita hela chukua, atatafuta kisasi. Lakini ni rahisi tu, mimi kama ningekuwa ni mimi nakwambia hesabu unayo. Kama unayo hesabu nipe fresh tu.
Kama una seteni ya figa lete.
Kwa sababu unajua mama, sometimes watu wanaumia kwenye mahusiano na wanaleta kuvunja maadili kwenye mahusiano haya ya uchumba, kwa sababu anaanza kujutia maamuzi.
Anajutia maamuzi.
Lakini on time unafanya yale maamuzi, kwani ilikuwa ni sahihi kabisa, yani hakuna kitu cha kukilaumu.
Sahihi.
Yani ni sawa na mimi wakati na usiku natembea niliruka nyoka, si ndio? Hakuning'ata. Alafu nimeenda huko nimerudi, nije nianze kujiuliza hivi, kwa nini yule nyoka hakuning'ata? Unajua mtu anaweza akajiuliza, sasa wewe ulitaka akung'ate? Mimi wakati ule nakupa pesa nyingi, muda huo kuniumiza. Eti wakati ule nampa pesa, ilitakiwa labda pale pale nijue madhaifu yake, ningejua ujue saa ngapi, wakati hapo mnaishi vizuri, simu nyingi, nini kile kitu.
Ningejua.
Kwa hiyo tunasema uvunjifu wa maadili Kwenye masuala ya mahusiano, sometimes ni ile unavyowekeza. Siwaambii watu wasiwekeze. Kama mmempenda mtu, na huwa anasema hivi, tusiongee mmoja. Jamani, kama mnapendana pendaneni. Kwa hiyo tukisema wekeza, wewe naye na mwenzio huko mwekeze wote.
Alafu tena kingine, kuwekeza huyo ni upande wa finance unaongelea. Lakini kuna kuwekeza upande wa hisia, wa moyo.
Sometimes hata hisia tu.
Moyo wangu wote uko kwa Mary.
Upendo.
Naenda namsubiri atoke kazini, namsubiri getini pale, tunarudi wote nyumbani.
Namchukua tunaenda na huyo.
Kumbe watu wanacheka huku kwamba angejua anakuja kuchukua mke wa mtu.
Sasa huyo anayesubiriwa naye, huyo anayesubiriwa akiwa na ule ile tunasema ile nanilia ndani kwamba anayenifuata anakuja kwa ajili ya upendo, kwa ajili ya kuthamini, kwa ajili ya kujali.
Anakuja kumshukuru baadaye.
Sidhani kama mnaweza hata mkija, unajua kuna namna, kuna watu wao wanaachana alafu wanaendelea kuwasiliana, huwezi amini.
Yes.
Ni wale waliowekeza, kila mtu kawekeza, lakini kukuta mmoja ndo kawekeza, wanapoachana mmoja anachimba kaburi, mmoja anachimba kaburi, alafu mmoja anasema sasa hapa hiyo kaburi mbona fupi?
Wakiachana kama ghorofa limeanguka hivi.
Yaani kwa nini singekuwa refu?
Mwanasaikolojia, hilo umelizungumza kwa hisia sana. Vipi, una ushuhuda?
Hapo yeye ya kuwekeza hiyo
No,
Atushirikishe.
kimahusiano kila siku anaiongea.
Una ushuhuda.
mimi
Naye mwana saikolojia na matatizo ya saikolojia.
no, ninazungumza, wasikilizaji wetu watuelewe. Ninazungumza kupitia taaluma. Ndio maana mada ihusu ndoa, mimi sijaingia kwa ndoa wala sio tatizo.
Sawa. Yaani nimefurahi kuwekeza moyo, sio pesa.
Mada inahusu sijui maofisi makubwa, maadili. Kwa nini watu wako kwenye maofisi makubwa hawatendi haki kwa watu?
Hawajui wanachofanya.
Mimi ni msaikolojia, siko benki, siko sijui kwenye taasisi gani, siko wapi. Kwa nini tunazungumza?
Okay.
Ikija kwenye swala la mahusiano, Mary, kwa nini ulize hivyo? Mimi ninaamini, ninaongea kwa hisia,
Nimekuona unaongea kwa hisia sana, nikasema
Maana sasa hizi ndio umri wenyewe, huu ndio umri wa kuwekeza.
ujumbe ufike. Ujumbe ufike.
huyu kimemkuta.
Huu ndio umri wa uwekezaji huu.
Sema bwana, kama kimekukuta kitu.
Ujumbe ufike. Maana yangu ujumbe ufike.
Oh.
Of course kama si, nimeongea kwa hisia lakini sijamkosea mtu.
Uwe na amani.
Nashukuru Mungu.
Hujamkosea mtu.
Ujumbe umefika yani. Mpaka mimi nimekuona una hisia. Ujumbe umefika.
Asante sana.
Nimepata uwekezaji ambao sio wa fedha wala uwekezaji wa mahusiano, muda na hisia.
Mahusiano sio fedha, hisia tu. Yaani una wewe ndo wa kwenda kumpokea, wewe ndo wa
Haya.
Ina gharama kubwa sana hiyo, inagharimu maisha.
kufanya hivi na vitu kama yes. Yes, yes sana.
Na sasa tuna dakika chache lakini kuna jambo moja kama nitakuwa sijawaulizia ndugu zangu, hasa mama ambaye una experience kubwa na hili.
Naam.
Ndoa nyingi za vijana sasa hivi zimeonekana kudumu kwa muda mfupi sana. Unafikiri kwa nini?
Anza tena.
Wanakiuka maadili ama imekuwaje?
Yaani nafurahi sana. Asanteni Mary. Asante mwana saikolojia.
Asante sana mama.
Na nyinyi sasa si mnajiandaa, labda kuna mahali mnaangalia.
Yaani mimi na mwanasaikolojia tunaje? Sawa.
Mnajiandaa kwenda kwenye hizo ndoa zinadumu muda mrefu mfupi sababu ya uongo.
Yeah. Sio wa kweli.
Uongo. Yaani watu waigizaji. Yaani anapenda yani adanganye vitu fulani ambavyo anajua yule mwanamke ndio expectations zake, au yule mwanamke anajua yule mwanaume ndio expectations zake. Kuna mwingine aliwahi kudanganya kwamba nimeconceive kusudi yule jamaa aharakishe ndoa, alafu baadaye akasema imetoka, kashaenda huko hospitali, anasema imetoka na nini.
Maisha yaende.
Unaona?
Forge sometimes wasiokuwa waaminifu.
Yaani kama hivyo ni wale watu wanaona send off imekuja ya Mary, imekuja ya Anita, imekuja ya Anani, sijui Amina. Mimi darasa langu lote nusu nzima wamefanywa send off, mimi bado. Wacha na mimi huyu alikuwa ananivizia vizia huyu Lukaga huyu Semeni, wacha nimchokoze.
Kazi.
Semeni kwani uko wapi siku hizi? Na nini na nini? Mimi bwana natafuta bwana mchumba saa hizi nishapata kazi. Hata mimi hivyo hivyo. Unakuta baada ya mwaka mmoja tayari na yeye anataka kabla ya Disemba 31 afanye send off na yeye.
Haikutoka moyoni ile, ili watu tu waone kwamba Meli naye
Na maadili jumla kama mada yetu inavyosema kwenye mahusiano lazima yavunjike.
Naye katoka.
Kwa sababu gani? Ukweli unapokosekana, uongo lazima utawale.
Na uongo kutawala.
Na uongo haujawahi Mtu
Salama.
Salama.
Kwa hiyo mama, hizi nyingi zinakuwa ni uongo mtupu.
Uongo tupu.
I say.
Na ndio zinavunjika haraka, zile za hazivunjiki. That is very obvious. Moja jumlisha moja ni mbili, ukitoa mbili ni zero.
Haya, mtazamaji, natamani tuendelee, lakini muda nao sio rafiki kwetu. Kushukuru sana kwa kutupa muda wako. Mada yetu tutaendeleza wiki ijayo, si ndio jamani?
Ndio.
Naam.
Ehe, asante sana mwana Semeni Lukaga.
Nashukuru sana.
Asante mama Tasiwa Kiwele. Mimi Mary Yuda, mwenzangu ni Simon Peter. Asante, Mungu akubariki.